Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari ya kimichezo tunayopenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na kombe la shirikisho la CRDB Benki ambalo linakwenda kupigwa katika dimba la New Amaan Complex, uwanja ulioko visiwani Zanzibar. Ni fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank, na ikumbukwe ya kuwa kombe hili tangu mwaka 2016 Yanga alilitwaa, lakini mwaka 2017 ni Simba ndiye alilitwaa, mwaka 2018 ni Mtibwa Sugar, na mwaka 2019 alikuwa ni Azam Football Club, na mwaka 2020 alikuwa ni Simba Sports Club, na mwaka 2021 alikuwa ni Simba Sports Club, na mwaka 2022 ilikuwa ni Yanga, na mwaka 2023 alikuwa ni Da Young African ama Yanga, na yeye ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la CRDB Benki ambalo mchezo wa fainali unakwenda kupigwa leo majira ya saa 2 na dakika 15 katika kiwanja cha New Amaan Complex. Ni Azam dhidi ya Da Young African. Yes, ni Dar es Salaam Derby katika uwanja wa New Amaan Complex. Kifuatacho ni kikosi cha vijana wa Miguel Gamondi ambacho kinakwenda kuanza leo dhidi ya Azam Football Club, mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Katika milingoti mitatu ameweza kuanza Djigui Diarra Screen Protector, lakini namba 2 ni Yao Kouassi Attohoula, huku namba 3 akiwa ni Joyce Lomalisa Mutambala, namba 4 ni Ibrahim Bacca, namba 5 ni Dickson Job the big brain defender, namba 6 ni Khalid Aucho the Tank, namba 7 ni Maxi Mpia Nzengeli, namba 8 ni Mudathir Yahya Abbas, namba 9 ni Joseph Guede, namba 10 ni Stephane Aziz Ki the Master Key, na namba 11 ni profesa mwenyewe wa boli anayefahamika kwa jina la Pacome Zouzoua. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha vijana wa Miguel Gamondi ambacho kinakwenda kuiwakilisha Da Young African katika fainali ya kombe la shirikisho msimu huu 2023 na 24. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako kwa kikosi hiki cha Da Young African? Je, kitaweza kuibuka na ushindi katika mechi ya fainali ya leo dhidi ya Azam? Wewe kama shabiki wa Da Young African, mwananchi kweli kweli, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako huku ukitakia timu yako ya Da Young African dua njema kuelekea mchezo wa leo hapa visiwani Zanzibar. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.